Ya Sonia, na sitaki ukaribu wowote kati yako wewe na Sonia.
Wakati Mdoli akijadiliana na Baba Karobo, hatimaye Sonia anafika. Sasa Sonia kwa sasa, kumbuka, ameweza kuambiwa na rafiki yake yule kwamba inabidi aweze kupambana na kuweza kuhakikisha basi anarudi katika hiyo nyumba, yani anarejea kama mke wa Baba Karobo, kitu ambacho kwa sasa bado ni kigumu sana. Lakini sasa kuna jambo jipya ambalo kwa leo ningetamani tuweze kujadiliana. Sasa kwa wale ambao wanasema kama wahenga walivyosema kwamba dunia ni duara, leo kesho, kesho kwako, basi haya ndio ambayo yamemkuta huyu ambaye ni Sonia. Kama ni miongoni mwa watu ambao umeitazama tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi ilipofika hadi hivi sasa, mwanzoni kabisa kama ulivyotazama episode ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya 15 hadi 16, 17 huko na kuendelea, ambapo Baba Joan alikuwa ni mlemavu, alikuwa akitembelea, yeye alikuwa anatembelea kwenye kiti. Sasa hii unaweza ukaelewa msemo unaosema kwamba dunia ni duara, leo kwako, kesho kwangu. Lakini ukitendewa ubaya usilipize ubaya, lipiza wema. Ndio kitu ambacho anachokifanya huyu Baba Karobo, kwa sababu hataki kabisa kuweza kulipiza ubaya, bali analipiza wema, kwa sababu anajua kabisa namna gani hasa kwa upande wake yeye roho yake jinsi ilivyo. Lakini kama Sonia angekumbuka yale yaliyojiri aliyomfanyiaga kipindi kile Baba Karobo, basi leo hii ingekuwa ni wakati wake mgumu sana kwa upande wake. Lakini ndio hivyo kama unavyoona. Je, unamwonea huruma Sonia au unatamani aendelee kuishi hivi hivi haya maisha yaliyopo? Nahitaji tuweze kujua idadi ya watu ambao wanatamani maisha ya Sonia aweze kuendelea hivi hivi au aweze kupona. Ni upi ambaye, wangapi ambao wanaungana na Sonia kuweza kuendelea, yaani wangapi wanamsupport Sonia kwamba wanamuonea huruma Sonia? Juza hapo kwenye comment, au wangapi wanatamani aweze kuonja joto la jiwe kwa namna ambavyo hasa katika zile episode za kwanza kitu ambacho alichomfanyia Baba Karobo. Je, kwa upande wako wewe upo upande gani? Basi nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kimsingi kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Sasa kabla sijakujuza hasa ni nini hasa kilichomleta hapo Sonia na kukufahamisha ni nini ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua hii, basi ningependa tupitie matukio kadhaa hasa ya mtoto kuweza kupotea na mwisho wa siku huyu ambaye ni Kisoda kuweza kumrejesha kama kawaida na amani kuweza kurudi. Sasa kuna pointi ya kunoti pale kwanza. Kwa upande mzima wa Joani katamani namna jinsi ambavyo anavyorudi na kurudi na kurudi na kurudi, kajikuta ni kama vile anatamani hicho kitu. Kwa hivyo tuseme kwamba kutokana na hayo basi hii inakwenda kujiri moja kwa moja kwamba anakwenda kuanza rasmi kumfundisha pia Joani aweze kuwa mzee wa kupaa na kurejea na kurudi na kurudi, kitu ambacho ni balaa zito kinomanoma huko mbeleni. Endelea kuenjoy na kufurahia, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto na ni mazuri. Sasa ni wakati ambao pia tuliweza kuona kwa upande mzima wa Sonia akiwa amekaa akifikiria sana mambo mengi sana akifikiria, lakini pia kwa upande mzima wa rafiki yake yule akawa amekuja pale na akawa anamwambia maneno kwamba msosi ndio hivyo, hawana chakula, hawana nini, kwa inabidi waweze kuona namna gani watafanya. Lakini sasa pointi ambayo imekuja hapo, jambo lingine la ujili lilikuwa ni jambo zima la upande mzima wa huyo ambaye ni bodaboda akawa ameleta pesa pale kutoka Baba Karobo. Basi akawa amekuja na pesa pale. Baada ya kufika pale, basi akawa amewapatia, lakini moja kwa moja rafiki yake na Sonia akawa amezinyakua chap chap na kuweza kukimbia nazo kwenda kununua chakula, kwa sababu kwa sasa hivi basi akawa ameona ni vyema aweze kumshawishi aweze kuendelea kupambana, asikate tamaa, kuweza kuhakikisha kwamba mahusiano yake na Baba Karobo yanarejea kama kawaida, kitu ambacho bado kinakuwa ni kigumu sana kwa sasa kulingana na harakati ambazo anazofanyiwa. Lakini yote kwa yote ni maisha ambayo anayoyapitia kwa sasa, kama unavyoona namna hiyo hapo. Basi kama nilivyokujuza, tuendelea kuenjoy na kufurahia yale yanayojiri. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda 3, basi endelea kuenjoy. Sasa wakati haya yanajiri pia, kama unavyoona kwa sasa hali ilivyo, mambo ni moto kweli kweli kama unavyoona. Sasa kuna kitu kipi ambacho kipo na kinaendelea kujiri, ambapo kwa sasa kwa mazingira haya inaashiria wazi namna ambavyo kwa sasa mambo yanavyokwenda, basi yanakwenda moto moto kweli kweli.
Sasa tukija katika wakati mwingine pia, kama unavyoona kwa sasa, pia walienda kumtembelea pale mke wa Mkumbi amekwenda kumtembelea pale. Lakini kwa sasa Fasheni anaishi maisha magumu sana ambayo yapo, lakini tutarajie pia kitu kipya kabisa ambacho kwa sasa ni ndoa ya Nasla pamoja na Patronize. Kwa sasa wanakwenda kuingia kwenye mahusiano, kitu ambacho kitakuwa ni hatari zaidi. Hiyo ni mambo yatakuwa ni moto kwelikweli. Kwa hivyo kwa sasa, kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo Kisoda Kable, Kabaliki, yani Kablesi, nataka kusema neno Kablesi, kawablesi kwamba kamwambia kwamba kitu ambacho anachokifikiria basi kwa upande mzima wa Patronize ndio mtu ambaye anaweza kumvusha na kumfikisha kwenye malengo yake ambayo anayaona kwamba ni sahihi, ambayo yeye kwa upande wake anaona ni sahihi. Kwa hivyo akubali ombi hilo na yote ambayo anayoyawaza basi aweze kukubali. Mwisho wa siku mambo yatakavyokuwa ndivyo atakavyokuwa, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni fresh kabisa na ni sawa. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, na mambo yanavyozidi kunoga basi ndivyo mambo yanavyokuwa moto kweli kweli. Sasa kama unavyojua mambo yanazidi kuwa moto, lakini pia hakikisha tumeweza. Tuje katika kitu kingine pia ambacho tumekiona kwa sasa, yule rafiki yake ambao wamegombana na Fasheni, basi kamkuta pale Kizibo akiwa amelala pale. Sasa hii inakuja kutengeneza kitu kipya kabisa kwa sasa, ambapo kama unavyoona ni wamekorofishana na Fasheni. Kwa hivyo kwa sasa atakwenda kumsimulia yote, kumalizia Fasheni hali halisi anayopitia, lakini pia mahusiano huwa yanaanza pia hivi hivi kwa namna hii pia ukaribu na mahusiano yanaweza yakaanza pia kutokana na mazingira ambayo yapo, lakini pia ukaribu uliopo na namna hiyo. Sasa tuje katika segment ya mwisho kabisa kwa sasa, ambayo kwa sije huyu ambaye ni Sonia kaja kufuata nini? Kwanza kabisa kaja kuwashukuru, lakini pia ndio hivyo tena haongei. Kwa hivyo namna hiyo, lakini pia ndio hivyo. Sasa endelea kuenjoy, tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sonia ndio hivyo tena, hatunaye tena, kitu ambacho kinaonyesha maumivu mazito sana, na hili linakuwa ni jambo ambalo ni zito na ni tete kinomanoma. Binafsi kwa upande wangu inaumiza sana kuweza kumpoteza ekta mzuri sana katika tamthilia hii, lakini kumbuka huu ni uigizaji, lakini ndio hivyo tena, Sonia hatunaye. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hii labda kukuibia siri ni kwamba hapa tunaelekea mwishoni kabisa mwa tamthilia hii, yaani inakwenda kutamatika, na ikumbuke kuwa Sonia ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa, yani actor ambao tunasema kwamba ni main character, yani Mwanzo hadi mwisho, yani katika tamthilia hii ukijaribu kuangalia kila episode lazima Sonia aweze kuwepo. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulitazama tamthilia hii mwanzo hadi hapa ilipofika, basi kila episode Sonia alikuwepo. Hii ikimaanisha kwamba ni mwigizaji mkubwa, kwa sababu mwanzoni kabisa, mwanzo mwanzo hivi Mdoli hakuwepo. Mdoli amekuja kuibuka kuwa kama main character, yani mwigizaji mkuu mara tu baada ya kuweza kupata wazo la kuweza kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, episode ya 60 na kitu, 50 na kitu huko. Lakini baadaye tumeweza kuona sasa kwa sasa Sonia ndo hivyo tena kama amekuja hivyo na hivyo. Sasa hii inamaanisha kwamba mambo yanakuja kuwa moto. Kwa sasa hivi kuna waigizaji wengi sana ambao wameshakwisha kutoka. Kwa upande mzima tulianza na Mr. Lasa alitoka, lakini pia tulianza na mwingine alikuwa ni Mdoli ambaye alikuwa ni Karobo ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana tamthilia hii, na pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa akawa ametoka. Kwa sasa ameweza kutoka kwa Baba Joani. Lakini pia tukaja kuona hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sonia ambaye pia tumeweza kuona kwa sasa hayupo tena, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mambo ni mazito na ni moto kinoma. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tamthilia hii inakwenda kufika tamati. Je, swali kubwa likiwa kwamba bado changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwamba je, tamthilia hii iweze kuletwa season 2 au iweze kuanzishwa tamthilia mpya ya kitofauti, au itafutwe tamthilia ambayo imewahi kuwepo halafu iletwe season 2 yake. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako binafsi unaonaje kwamba tamthilia hii iweze kuanzishwa mpya au iweze kuletwa season 2. Dondosha maoni yako alafu tuambie ni kipi hasa ambapo unachokiwaza. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona ni kwamba kwa hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na tunajua kabisa Sonia kwa jinsi alivyoigiza anasumbuliwa na gonjwa kubwa, gonjwa zito sana, gonjwa la ukimwi ambalo limekuwa ni changamoto sana tangu enzi za mababu na limeweza kumpelekea lakini pia changamoto kubwa. Sasa kwa jinsi story ilivyoenda ni kwamba tuliweza kudokezwa kwamba aliyesababisha haya ni Kisuzio. Yani imekuwaje kuwaje? Ni kwamba aliyemloga ni Kisuzio. Sasa kwa hivyo ndio hivyo ameweza kupotea. Sasa kwa namna hiyo ni kwamba kapotezwa kwenye nguvu za giza. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa hawa wakati wapo huku ni kwamba Roy pamoja na mwenzake bado wakiwa wakifikiria sana na wakijadiliana, kila mtu ana mambo yake, lakini tunajua kabisa Roy yupo pale kwa ajili ya harakati zake, lakini Lecho pia ndo hivyo tena, ndo hivyo, hamjali hata Sonia, lakini ndo hivyo. Sasa kitu kingine ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mdoli, akiwa amelala usiku anajikuta anawaza kwamba kuna namna ambayo anahisi labda anaweza akaibiwa. Kwa hivyo hii inampa wasiwasi mkubwa sana. Kutokana na mazingira hayo anajikuta kama vile anawaza kwamba je, kama ikitokea akaibiwa mtu akaibiwa, sasa hapo itakuwaje? Ndo hapo anawaza sana kwamba je, itakuwaje, kitu ambacho kinampa wasiwasi mkubwa sana. Lakini ameweza kuongea vizuri kabisa na Baba Karobo, lakini anamsisitiza kwamba asiweze kumwacha kwa sababu ni mtu ambaye anayempenda. Mambo ni mazito kinoma noma. Lakini wakati huo ni kwamba ndo hivyo tena wameweza kuelekea sasa kule na kuweza kupewa taarifa rasmi. Wakati wanafika ndo hivyo wanakuta hali ya mgonjwa sio nzuri, sio nzuri kabisa, mambo ambayo ni balaa zito. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Fasheni, na yeye pia kwa sasa kaingia kwenye jambo zito sana, kajikuta akiingia kwenye masuala mazima ya ulevi. Yani kwa sasa ana stress nyingi sana, yani sijui hata iweje, kwa sababu haelewi hata imekuwaje kuwaje, yani haelewi, yani kiufupi, yani kutokana na changamoto ambayo amekuwa akiipitia kuhusiana na swala zima la kuweza kuachana na, kwanza kabisa alianza na Kizibo, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena akajikuta na Nasla wameweza kuachana. Kwa hivyo kwa sasa hivi bado anawaza sijui itakuwaje, ni kama vile kachanganyikiwa sasa, yani hajui kwamba atafanyeje kutokana na mazingira hayo. Lakini swala kubwa ambalo liliopo ni kwamba Fasheni masuala ya kulewa kajichanganya sana, kwa sababu sio suluhisho. Kwa upande wako binafsi unahisi kwamba Fasheni tatizo ni nini hasa kwa upande wa Fasheni? Tatizo ni nini? Tatizo ni mwanamke au alikuwa ni yeye mwenyewe, wivu wake wa kimapenzi? Lakini binafsi naona ni kwamba kwa upande mzima wa Salome alimpotezea muda sana na kumjaza kichwa na kuanza kumchukia sana bidada yetu yule ambaye alikuwa ni Nasla. Nasla ni mzuri na ni mrembo, lakini kwa sasa Yupo zake na Lemi kule rafiki yake, wanafurahia na kuenjoy kwa pamoja, kwa sababu kwa sasa hivi ukija kuangalia kwa mazingira yale na hali halisi ambayo aliyopitia, basi anaona kwamba ni kama bora tu aweze kutulia na kuweza kusikilizia, aweze kuona ni kipi hasa ambacho kitakachojiri mbeleni. Mambo ni mazito kinomanoma. Sasa kwa upande mzima pia wa Patronize pamoja na Nasla, mambo yamerudi pia kule, lakini Kamu ndio hivyo tena, kajikuta kaingia kwenye penzi zito na Lemi. Lemi ambaye ni mjanja sana, yeye anajua kabisa anaugua ukimwi. Kwa hivyo yeye anachokifanya anatumia dawa, lakini hataki kumwambia mwenzake ukweli. Lakini kama akimwambia ukweli, basi anaweza kawa akamuumiza. Kwa hivyo hii inawezekana ni njia nzuri, lakini kwa asilimia kubwa kwa sasa mwamba mwenyewe anahisi kwamba kuna mwanamke mmoja ndio atakuwa aliyemwambukiza, hamweki kabisa Lemi, kitu ambacho akijui kabisa. Sasa kuna kitu kipya kinatengenezwa hapa. Kumbuka ni kwamba Lemi kwa sasa hivi anapendwa na Kamu, na ikumbuke kuwa Kizito ni mtu ambaye anampenda sana Lemi. Kwa hivyo kwa sasa hivi hali ni tete kwa namna hiyo, manake ni kwamba kwa mazingira hayo kuna kitu kipya ambacho kinatengenezwa hapo, ugomvi mkubwa sana kinoma. Sasa tuje katika upande mwingine, ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia, ndio hivyo hali ni mbaya, ndio hivyo hali yake ni mbaya, mambo ni mazito kinomanoma. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sasa, tukutane katika hatua inayofuata. Asante. Sonia ndio hivyo tena, hatunaye tena, kitu ambacho kinaonyesha maumivu mazito sana, na hili linakuwa ni jambo ambalo ni zito na ni tete kinomanoma. Binafsi kwa upande wangu inaumiza sana kuweza kumpoteza ekta mzuri sana katika tamthilia hii, lakini kumbuka huu ni uigizaji, lakini ndio hivyo tena, Sonia hatunaye. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hii labda kukuibia siri ni kwamba hapa tunaelekea mwishoni kabisa mwa tamthilia hii, yani inakwenda kutamatika, na ikumbuke kuwa Sonia ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa, yani actor ambao tunasema kwamba ni main character, yani mwanzo hadi mwisho. Yani katika tamthilia hii ukijaribu kuangalia kila episode lazima Sonia aweze kuwepo. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulitazama tamthilia hii mwanzo hadi hapa ilipofika, basi kila episode Sonia alikuwepo. Hii ikimaanisha kwamba ni mwigizaji mkubwa, kwa sababu mwanzoni kabisa, mwanzo mwanzo hivi Mdoli hakuwepo. Mdoli amekuja kuibuka kuwa kama main character, yani mwigizaji mkuu mara tu baada ya kuweza kupata wazo la kuweza kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, episode ya 60 na kitu, 50 na kitu huko. Lakini baadaye tumeweza kuona sasa kwa sasa Sonia ndo hivyo tena kama amekuja hivyo na hivyo. Sasa hii inamaanisha kwamba mambo yanakuja kuwa moto. Kwa sasa hivi kuna waigizaji wengi sana ambao wameshakwisha kutoka. Kwa upande mzima tulianza na Mr. Lasa alitoka, lakini pia tulianza na mwingine alikuwa ni Mdoli ambaye alikuwa ni Kalobo ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana tamthilia hii, na pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa akawa ametoka. Kwa sasa ameweza kutoka kwa Baba Joani, lakini pia tukaja kuona hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Sonia ambaye pia tumeweza kuona kwa sasa hayupo tena, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mambo ni mazito na ni moto kinoma noma. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba tamthilia hii inakwenda kufika tamati. Je, swali kubwa likiwa kwamba bado changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kwamba je, tamthilia hii iweze kuletwa season 2 au iweze kuanzishwa tamthilia mpya ya kitofauti, au itafutwe tamthilia ambayo imewahi kuwepo halafu iletwe season 2 yake. Je, maoni yako ni yapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako binafsi unaonaje kwamba tamthilia hii iweze kuanzishwa mpya au iweze kuletwa season 2. Dondosha maoni yako alafu tuambie ni kipi hasa ambapo unachokiwaza. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona ni kwamba kwa hali yake ilikuwa ni mbaya sana, na tunajua kabisa Sonia kwa jinsi alivyoingiza anasumbuliwa na gonjwa kubwa, gonjwa zito sana, gonjwa la ukimwi ambalo limekuwa ni changamoto sana tangu enzi za mababu na limeweza kumpelekea lakini pia changamoto kubwa. Sasa kwa jinsi story ilivyoenda ni kwamba tuliweza kudokezwa kwamba aliyesababisha haya ni Kisuzio. Yani imekuwaje kuwaje? Ni kwamba aliyemloga ni Kisuzio. Sasa kwa hivyo ndio hivyo ameweza kupotea. Sasa kwa namna hiyo ni kwamba kapotezwa kwenye nguvu za giza. Mambo ni mazito kweli kweli.
Sasa hawa wakati wapo huku ni kwamba Roy pamoja na mwenzake bado wakiwa wakifikiria sana na wakijadiliana, kila mtu ana mambo yake, lakini tunajua kabisa Roy yupo pale kwa ajili ya harakati zake, lakini Lecho pia ndo hivyo.